Nawaza hapa maswala yaliyokuwa yakizungumzwa, naona kama tunakaribia kuondoka wallahi. Sasa mimi binafsi naomba na ninaomba kwa Mwenyezi Mungu maombi yangu yawe kwa sisi sote kwamba tusife mpaka siku tunafungua msikiti huu, tuwe sote hapa tushuhudie tulichokifanya na miradi yote tuliyoifanya, Mwenyezi Mungu atukutanishe nayo tukiwa hai.
Sote. Amin, amin. Amin.
Sasa baada ya hapo Mungu afanye khiari yake.
Amin.
Baada ya hapo Mwenyezi Mungu afanye khiari yake. Lakini Mtume alisema kuambia maswahaba na wakamshangaa. Siku moja Mtume anasikika anasema, fatuba liman raani wa amana bi. Kisha akasema tena, fatuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yaran. Amepata kheri nyingi sana yule ambaye alioniona mimi na kisha akaniamini. Hiyo ndo daraja nani ya maswahaba. Amesema tu kheri nyingi atazipata tuba, akasema mara hii mara moja. Lakini kuhusu sisi sasa na wenzetu wengine akasema fatuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi walam yaran. Kheri nyingi sana, kheri nyingi sana, kheri nyingi sana atazipata yule ambaye alioniamini mimi bila kuniona. Kwa hiyo tuamini kwa imani yetu na haya tunayafanya, tuna kheri nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusomeni Ikhlasi tatu kutumia fursa hii kumwombea huyu mama aliyefanya juhudi nyuma ya mgongo wake wamesilimu watu wengi katika eneo hili katika historia, na alipigana mpaka eneo hili likapatikana. Sasa tumuombee dua. Kwa dua hii basi kila mmoja ajue baba zetu, mama zetu, wajomba zetu, bibi zetu waliotangulia mbele ya haki kupitia kikao hichi kitukufu, basi wote tujumuishe majina yetu katika nafsi zetu ili Mwenyezi Mungu awaghafirie madhambi yao. Kwa hiyo tusomeni Ikhlasi tatu, tuombe dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad.